Omba lolote utatendewa. Fikiri kidogo juu ya rais wa nchi. Je, anaweza kuhitaji kitu asipewe? Au anaweza kuhitaji kutendewa jambo fulani asitendewe? Bila shaka jibu ni hapana. Na vipi kuhusu mwana wa mfalme? Je, Crown Prince anaweza kuishi kama chokoraa? Hapana. Basi Yesu anatamka mwenyewe kwa kinywa chake kwamba katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote mtatendewa. Ulitaka Yesu aseme nini cha zaidi ya hapo? Je, hiyo sio ishara ya upendo wake kwako? Je, hiyo sio ishara kwamba ni Mungu anaonyesha kukujali sana? Kukaa ndani ya Yesu simple, maana yake ni kumwamini yeye. Sasa kwa lugha rahisi ni sawa na kusema ukimwamini Yesu, ukalishika neno lake, utaomba neno lolote, utaomba jambo lolote, utatendewa. Ni kama vile umepewa gari na wahudumu kwenye jumba kubwa la kifahari lenye kila kitu. Unaambiwa ukisema unataka kwenda wapi, basi yupo dereva atakupeleka. Ukisema tu unahitaji nini, maana mtu upo ndani ya lile jumba la kifahari, unatendewa. Nikuulize jambo moja, wewe mtu wa Mungu ambaye leo Mungu amekupa neema, unanisikia wakati huu. Je, unamwamini Yesu? Kama jibu ni ndio, basi sikiliza ujumbe huu unakuhusu. Amenipa neno hili likufariji na kukuinua. Mwambie hitaji lako leo. Unataka Mungu afanye nini kwenye masomo yako? Unataka Mungu afanye nini kwenye ndoa yako? Unataka Mungu afanye nini juu ya watoto wako? Unataka Mungu afanye nini juu ya biashara yako? Sema lolote. Unataka Mungu afanye nini kwa habari ya huduma yako? Unataka Mungu akutendee nini? Sema, unataka mtoto, unataka kazi, unataka mume, unataka mke. Mwambie Mungu hitaji lako. Usitafakari sana. Piga tu magoti hapo chini. Kaa kwa utulivu. Hapo pembeni yako, au inawezekana ndio unaamka pembeni ya kitanda, ukiwa hapo hapo umetulia, mwambie tu Mungu. Unasema tukiomba lolote unatutendea. Mimi hitaji langu ni hili. Unanielewa ninachoongea? Mwambie Yesu, ninaomba 1, 2, 3. Utashangaa kile ambacho Mungu atafanya. Ukishaomba, malizia tu kwa kumshukuru Mungu, ukiamini kwamba Mungu amesikia. Anasema ombeni lolote. Unajua kuna wakati unaweza ukahisi kuomba magari ni anasa, kuomba nyumba nzuri ni anasa. Neno la Mungu linasema ombeni lolote utatendewa. Omba lolote utatendewa. Nataka likufariji neno hili kwamba mlango uko wazi. Mungu anatupa fursa ya kuomba lolote kwake. Mungu akubariki, inaibariki siku yako.